Bana, kupitia Selous TV tunaendelea na harakati za kuzungumza na wadau mbalimbali kwenye upande wa soka. Kama unavyojua kesho ni siku ambayo KMC anakipiga dhidi ya Young Africa katika uwanja wa Majimaji Songea mjini, mechi ya NBC Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mchezo ambao watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu sana kuweza kuishuhudia pia Yanga ama KMC iweze kufika hapa katika dimba la Majimaji Songea. Na wakati huo tunashuhudia fursa mbalimbali kwa wafanyabiashara na hata wadau wengine pia. Na wakati huu nimepata nafasi ya kutembelea kwenye kijiwe cha moja kati ya mfanyabiashara ambaye anahusika na kuuza jezi mbalimbali kama hivi unavyoshuhudia, jezi ya Mwananchi, jezi ya Young Africa inapatikana, lakini pia sio jezi ya Yanga tu, kwa jezi nyingine kama vile za Simba na jezi nyingine pia nyingi sana. So tupate nafasi ya kuweza kuzungumza naye na kumfahamu zaidi kwa majina yake anaitwa nani na vipi biashara inakwendaje siku hizi kuelekea kwenye mechi na siku za kawaida pia kuna utofauti upi? Bana, mambo vipi?
Kama kawaida vipi ndugu yangu?
Bana, safi. Unaitwa nani bana kwa majina yako?
Mimi kwa jina la utani ndo Chakushiba.
Chakushiba, hilo ni jina lako la utani. Jina lako halali kabisa ni nani?
Naitwa Nasoro.
Nasoro. Bana Nasoro, bila shaka hapo upo muda mrefu sana kwenye biashara yako, si ndio hivyo? Au umekuja kwa sababu ya mechi?
Mimi huja sababu ya mechi.
Okay, umekuja kwa sababu ya mechi. Na wewe ni mkazi wa wapi?
Dar es Salaam moja.
Bana, jamaa ametokea Dar es Salaam. Ametokea Dar es Salaam kuja Songea kwa ajili ya kuja kufanya biashara tu ya kuuza jezi. Hebu angalia ni fursa ya namna gani ambayo kaiona, lakini pia ametoka umbali wa kilomita ngapi mpaka kuja kuweza kufika hapa Songea kwa ajili tu ya kuja kufanya hii biashara ya kuuza jezi. Ni kwamba unazunguka kila ambapo timu kubwa zinapokwenda ama inakuwaje?
Kila Yanga anapocheza, kokote kesi Yanga anacheza, basi jamii eneo hilo mimi nipo.
Yanga tu, sio timu nyingine.
Hata wekundu wa Msimbazi.
Kuna Msimbazi.
Yes, Kokote, yani kote timu kubwa zinapocheza, kote zinapocheza.
Unaenda popote.
Basi sina kwa kasi tupo kwa niaba ya kufanya biashara kama hiyo unavyoona.
Okay, na biashara kiujumla inakwendaje kwenye hiyo mizunguko yako na pengine tangu umefika hapa Songea hali ikoje?
Hali kama kawaida na biashara ni huwa kawaida kadri sisi tunavyozidi kusogea mbele na biashara ndio inavyozidi kuwa nzuri, kwa sababu wana mashabiki wanakuwa na hamasa kubwa. Sababu jua mtu ananunua jezi ili apate kesho kuingia kwenye mechi. Anataka jezi moja kwa moja. Wengine wanavaa jezi leo leo. Yaani hamasa yake ni mtu leo ndo avae jezi, aanze kutamba leo leo. Umeona, mwingine anavaa jezi kwa niaba ya kujiandaa kwa niaba ya kesho.